Ishu ya Juma Lokole bado inaendelea kushika sura mpya, na kutokana na kwamba mitandao imesimama na imezizima kuweza kumzungumzia, lakini pia hivi sasa hadi mastaa wameanza kumzungumzia na kuzungumzia swala lake linalohusiana na audio ambazo zimesikika au sauti zinazokuwa zinaenea mitandaoni zinazodaiwa kuwa ni za Juma Lokole, akionekana anamuhitaji au anahitaji kuwa kimapenzi na mwanaume mwingine, lakini pia anaonekana kwamba anajihusisha au wazi kwamba anajihusisha na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja au ushoga kwa lugha nyingine. Kwa kutokana na video hizo hapo au useme clip hizo za sauti kuenea sana mitandaoni hivi sasa na Juma mwenyewe kuzikataa, basi watu wengi sana wameibuka na kuanza kumdhihaki na kumtania na vitu kama hivyo. Na moja kati ya watu ambao wanaonekana au wanasadikika kuweza kumtania Juma Lokole ni msanii Billnass, ambaye kupitia ukurasa wake wa Twitter aliweza kuandika maneno ambayo yanahusianishwa kabisa na kitendo ambacho kinaendelea hivi sasa juu ya Juma Lokole. Aliweza kuandika, Bongo kuna mtu anauza mchele, alafu kumbe na yeye ni mchele, wahuni wanakula wali na mwali wake. Na kwa mtu anayefahamu atagundua kwamba kwenye ile audio Juma Lokole au mtu anayedhaniwa kuwa ni Juma Lokole alikuwa akiongea akidai kwamba akiita mwali, akitaja maneno kama mwali, lakini pia Juma Lokole ni mtu ambaye anafanya biashara ya mchele. Kwa hiyo inawezekana kabisa tukiconnect dot hizi kwamba Billnass inawezekana akawa amemwongelea Juma Lokole kuhusiana na tweet yake hii hapa ambayo inasema, Bongo kuna mtu anauza mchele alafu kumbe na yeye mchele, wahuni wanakula wali na mwali wake. Kwa hiyo tweet hii hapa imekuwa ikisambaa hivi sasa mitandaoni kutokana na kwamba issue ya Juma Lokole ndio iko kwenye moto hivi sasa na watu wengi sana wanaizungumzia kwenye mitandao. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe kuweza kutoa comment hapo chini, lakini pia niambie, je, unahisi Juma Lokole anaweza kumchukulia hatua zozote Billnass? Kama tunavyofahamu Juma Lokole ni mtu ambaye hawezi kukaa kimya, kwa hiyo anajibu mashambulizi. Je, atamvaa sasa hivi Billnass au vipi? Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on pale utakapokuwa umesubscribe Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi.